Kulitokea purukushani za hapa na pale ambapo wengi wanataka ufafanuzi kuliko nini kilitokea.
Mpira una passion zake, kwa hiyo zile zilikuwa amsha amsha tu za mpira. Baadaye tukaweza kuzidhibiti na mambo nadhani yalikaa sawa na wachezaji wetu wamecheza vizuri.
Kabla la wachezaji, kuna baadhi ya waandishi wa habari tunaarifiwa kwamba walikamatwa. Kulikoni? Nini kinaendelea?
Sina hakika ni waandishi gani wamekamatwa, lakini wakati wa ule mtafaruku mimi nilikuwepo pale. Tulikuwa na baadhi tu washabiki wa Burundi ambao waliingiliana na taratibu zetu sisi. Na bahati jambo lile tuliwahi kulishughulikia mapema na vyombo vya ulinzi vya hapa vikatusaidia kuweka sawa. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo kubwa sana, ni mambo ya kawaida yanatokea katika football.
Na hili la timu kuto kuingia vyumbani wakati wa mapumziko, lakini pia tumeona hata mechi ilivyoisha, bila shaka watakuwa wameondoka moja kwa moja kwenye basi.
No, wachezaji wetu wamekwenda kwenye dressing rooms na bahati mbaya wakati zile rabsha zinatokea zilikuwa zinatokea mahala ambapo kuna entrance ya kuingia katika dressing rooms. Kwa hiyo wakati vyombo vinashughulikia jambo hilo, match commissioner akaelekeza kwamba sasa waache wasiende kule, wapumzike wakati wanaacha vyombo vinashughulikia kuweka hali ya hewa vizuri. Kwa hiyo hakuna shida.
Kazi ya Burundi iliyowaleta Watanzania wengi imemalizika. Uwanja wa Taifa tarehe 8, una nini cha kueleza?
Huu ni mwanzo, kazi haijaisha. Tumepata matokeo leo 1-1, ni matokeo mazuri kwetu kwa sababu tuna advantage ya goli la ugenini, haitoshi, kazi bado. Kwa hiyo watu waje kuishangilia timu yao. Tumecheza vizuri, lakini mwalimu kaona maeneo ambako tulikuwa na mapungufu, nadhani atayafanyia kazi. Basi tunaomba Watanzania, shabiki wa 12 ni Watanzania wenyewe waje kuishangilia timu yao siku ya tarehe 8 katika uwanja wa Taifa.